Na wana Simba wamevuka kweli. Niko na dalali mwanamke. Dalali, inakuwaje?
Bana poa.
Kama kaa tunavuka.
Baridi mwanangu. Ishavuka tayari. Leo sina maelezo mengi. Leo naonesha document ya Camara. Niliahidi kiwanja kwa mchezaji atakayevusha Simba. Sio mwingine, nilijua atatokea striker lakini mkombozi amekuwa kipa. Sio mwingine ni Camara Pimpin. Sasa huyu ni mgeni. Wageni kidogo wana changamoto kwenye kumiliki ardhi. Atachagua option mbili. Kiwanja chake kitakuwa in form of hela ama document. Lakini kiwanja hichi hapa. Camara Pimpin Kigamboni, square mita 400. Sina maelezo mengine. Na furaha ambayo haielezeki. Tunasema tunavuka, tumevuka. Mzigo huu hapa. Document imekuja uwanjani. Sina ujanja ujanja.
Lakini dalali, tumemwona Dese Mukwala amefunga bao la kuwafanya Simba kuelekea kwenye mikojo ya penalti.
Football ina mambo mengi. Unaweza ukaona ulikuwa ipo upande wako, baadaye ikalega. Hiyo ndio football. All in all, tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana. Level kama hizi hatujawahi kufikia. Kwa sababu mambo tu mwaka 92, 90 na ngapi? Sasa hivi nakuchukua hii. Sina maelezo mengine. Na tukichukua nafikia cha kufanya kwa wachezaji wetu. Hii nimeanza tu. Hii ni moja. Camara Pimpin.
Kwa Camara rasmi anapewa
Kesho nakuja ofisi za Simba, nimeshaongea na kina Ahmed, nimemwambia kesho nafika hapo kwa ajili ya kukabidhi document kwa Camara Pimpin. Kiwanja chake hichi hapa toka dalali mwanamke. Sina maelezo mengine. Nimemaliza. Baba, baba, imeisha hilo.
Dalali, kuna watu wanasema mmecheza na timu dhaifu.
Baba, timu dhaifu za ndugu yangu. Wakati wanakuja huku ilikuwa hatutoki, sio? Mzigo ulikuwa mrefu. Watu walikuwa asilimia 10 ya kuvuka. Sasa hivi imekuwa dhaifu. Ndugu yangu wewe, ama ndio mkosai. This is Simba kwa Mkapa hatoki. Sisi ni wenye Mkapa na wenye huu uwanja, tunaomiliki uwanja.
Tulipewa uwanja. Kwa wengine hao wanaingilia tu.
Hawa wasindikizaji tu. Hao topolo wasindikizaji tu. Document ya Camara hii hapa.
Uwanja wa Pin Camara.
Document ya Camara hii hapa. Mnaelewa vizuri?
Zungumza na Camara.
Camara, this is your plot, 400 square meter in Kigamboni Kimbiji. Tomorrow, me and my team, we come there to give you this document. Congratulations, nigga. This is for yours. Square meter 400 hiyo baba. Umeona hiyo?
Kabizwa pin pin.
Leshe, pin pin Camara.
Mkwaju wa penalti labda ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa na hali ngumu sana shehe wangu, sikudanganye. Nilikuwa na hali mbaya. Yaani sukari ilikuwa juu mno ndugu yangu. Na miaka 37 lakini na sukari 50. Yaani nilikuwa nishakufa. Shehe wangu.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Bana, mashabiki wa Simba tunahitaji kwanza tuwapongeze viongozi wetu. Viongozi wetu, mwekezaji wetu Mo Dewji, haya ni matunda ya mdhamini wetu. Amewekeza hela yake, ametuletea watu, benchi la ufundi, wachezaji wazuri. Mistake ndogo ndogo tunarekebishana. Nimeona kuna uzito kidogo, tunarizika mapema, lakini mambo kama hayo yanarekebishika. Sababu mpinzani wetu sasa hivi ni Zamalek. Ana experience zaidi ya Masri. Kwa inabidi tukae chini tuweze kupanga mipango ya mauaji ya halaiki. Mauaji yajao ni ya halaiki. Sio, unaelewa vizuri? Bana, Camara Pimpin.
Hii tumevuka.
Kiwale, hii tunavuka na mmevuka kibabe.
Hii tumevuka kibabe, tumevuka kiume na pia dua tumejaribu kuheshimu hata Mungu. Dua zimefanyika, Mwamposa alikuwepo pamoja na mashehe, maombi yamefanyika. Hatimaye kweli ukimuomba Mungu unafanikiwa. Hatimaye tumemwomba Mungu tumeweza kufanikiwa. Tunashukuru sana wachezaji, tunamshukuru kocha. Yaani sijui niseme nini kwamba wachezaji wametuheshimisha, kocha ametuheshimisha, benchi la ufundi imetuheshimisha. Amini kwamba mashabiki wa Simba sasa tunaenda kupata ile furaha ambayo kwa tunaitarajia kwa timu yetu miaka mingi. Hakuna shabiki ambaye siku ya leo hajafurahi. Sote tumefurahi, tuna enjoy, tunasema this is Simba. This is Simba.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na mimi huko mbona sipewi sasa mtangazaji? Na mimi mtangazaji mbona sipewi sasa? Na mimi nipe basi mtangazaji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa bora sana. Mimi Simba angerudi kipindi cha pili angeweza kuimaliza mechi, lakini kipindi cha pili imekuwa ni tofauti. Unadhani nini kilikwamisha msimalize mechi na tano za kipindi cha pili Kiwale?
Naamini walijipanga, walijua kabisa kwamba Simba imedhamiria. Simba wamekuja kwa kasi. Mpaka zile dakika zinaisha zinafika 90, nikawa natoa machozi. Ndugu yangu Sharo hapa akaniambia Kiwale usilie, usilie, tunavuka. Lakini kwa namna alivyojipanga awamu ya pili nikasema da, hii hatutoboi. Lakini ndugu yangu akanipa moyo akaniambia Kiwale nyamaza, usilie, tunatoboa. Na kocha wetu kweli ameweza kutuheshimisha, ameweka wachezaji wazuri wanajua kupiga penati. Kiukweli hatuna Cha kumdai. Hata leo akisema kocha wa Simba leo nimeamua kujiuzuru naondoka, hatuna cha kumdai kwa sababu ametupa kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi tulikitarajia kwa miaka mingi. Ni kweli.
Miaka 30 hamjaingia nusu fainali. Leo historia imebadilika, mmeingia nusu fainali. Watani wanasema ili muwe bora mnatakiwa mrudi na kombe hapa. Hizi hatua wao mwaka juzi wameshafanya na wamecheza mpaka fainali.
Yeah, of course kweli, na tusingevuka angetuita kweli Mwakalobo na tungelitikia hilo jina, tungekubali jina la Mwakalobo, lakini tumeweza kuvuka na kweli tunaenda kuwaonyesha ubora. Tuko katika hali ya kutengeneza kikosi, alafu ndo kile kile kikosi ambacho kinaenda kurudisha ile kombe kuleta ardhi ya Tanzania. Ni kitu ambacho ni hakijatokea, lakini tunaenda kutengeneza kwamba lazima kifanyaje kitokee.
Itokee.
Hapa tumevuka, tunavuka na pale, tunapiga fainali, tunarudisha kombe nyumbani.
Nani mnamtaka?
Tuna yoyote aje, yoyote aje, yoyote.
Si hatuchagui boga.
Yaani hatuchagui sijui Mwarabu, Mwafrika, sio yoyote ateketea nyayo tunakunguta tunaenda. Yani kwa watu wakitufunga 8 tukija huku tunamfunga 10.
Inshallah.
Yes, yani kwetu utoki.
Hatuwazi.
Uwanja huu Benjamin William Mkapa ukitoka
Wewe kwanza wewe nani utoke?
wewe sijui nani. Labda timu, labda wachezaji wako wote umenunua kutoka labda Arsenal, Madrid. Labda uchukue kina Mbappe ndo akija hapa ndo wanaweza wakashinda. Tena sijui kama itawezekana.
Kiwango cha Pimpin Camara.
Ah, mimi siongee, ongelea Charo.
Bwana yule mtu hatari sana.
Kamara? Ah, mimi siongee. Ah, wewe.
Yaani yule pale ebi hapa na tuna kama tunamkosea kucheza Tanzania.
Yaani Camara msimu ujao kama hajaenda Real Madrid, yuko Arsenal au Man U au Newcastle, Camara yule pale, kwa sababu ni kipa ambaye ameonyesha utofauti kweli. Yule ni Spiderman, yaani anajua namna ya kucheza na ule mpira, amemtega mtu anabeba.
Yule asogee daima mbele nyuma, daima mbele nyuma mwiko anasikia.
Awache wasikie, tunawaambia kabisa kwamba Simba ndo ile tulikuwa tunaitaka kwa miaka mingi, tumelia kwa miaka mingi, tumetoa machozi kwa miaka mingi, lakini nawaambia tunachukua kombe na msimu ujao tunaenda klabu bingwa, tunachukua kombe tunaleta nyumbani. Mfululizo mpaka Ulaya huko wajue kuna Simba. Yaani sehemu yote wajue kuna Simba. Tumedhamiria wana Simba,
Dhamiria, dhamiria.
this is
Simba, Simba.
Kwa hiyo tumzungumzie Eli na Mpanzu.
Bwana, kwanza usiseme Mpanzu, sema Ngariba ogopi mkojo. Yule ni Ngariba.
Yule anatibu sehemu yoyote tunapomuita.
Yule ogopi mkojo. Sababu yule bana sijui, yani sijui Simba alikuja kwa bahati mbaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametokea kutusaidia na kutuokoa.
Sana sana.
Umeona, ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba taifa letu limepata lulu, limepata nuru ambayo inaenda kuangaza kila sehemu. Huwezi kumpata Mpanzu Afrika Mashariki.
Huwezi, ngumu.
Afrika Mashariki Mpanzu huwezi kumpata. Mpanzu ni huyu na Ngariba ni huyu.
Mmoja. Mmoja.
Haogopi nini?
Haogopa matapeli wewe, wasikudanganya. Alafu kuna
Ukisikia kuna Mpanzu mwingine huyo jambazi au mwizi.
watu sasa wanajidanganya.
Hey.
Unadhani wameviandika, wameandikaje tena ni zao.
Eti hatuchezi. Kwa mziki huu aliouona hapa wanaweza wasicheze kweli.
Waweza kucheza kweli.
Kwa mziki huu aliouona hapa wanaweza wasicheze kweli.
Wacheze kweli.
Wao si wanawashindwaga Waarabu, si ndio tunawakunguta hao Waarabu wanawashindwa wao.
Shukrani.
Nashukuru.